Hamasa ya leo. Katika nafasi nyingi za kazi au ajira zinazotangazwa, huwa kuna kigezo maarufu sana kinasema be able to work without supervision, yani uwe na uwezo wa kufanya kazi bila kusimamiwa. Sasa hili ni tatizo kubwa na linanikumbusha usemi wa George Carlin, most people work just hard enough not to get fired, kwamba watu wengi wanafanya kazi kwa bidii ili tu wasifukuzwe kazi. Sasa hili sio lengo sahihi. Najua unawajua wengi wa kundi hili, wanatumiwa sana na watu wengine katika kufanya kazi zao. Wanatumwa huku na kule na kamwe hawaoneshi kuchoka, kitu ambacho linapokuja swala la kufanya kazi zao wenyewe hawaweki zile jitihada zao za kule wanapopaita kazini ili kufanikisha jambo lao. Mathalan, kwenda kazini wanaamka alfajiri, lakini kwenye jambo au biashara yake mwenyewe anaona nitaamka tu saa 3. Kumbuka, kuto kujituma kwenye kazi yako kunaonesha hujaamua kuwajibika kwenye maisha yako kwa asilimia zote. Na ukifanya hivi, tambua kuwa unatoa nafasi kwa mtu mwingine kuamua wewe maisha yako yaweje, ya kiwango gani, kipato gani. Stop thinking in terms of limitations and start thinking in terms of possibilities. Terry Josephson.